Nataka niongelee kitu ambacho wanaongelea kila siku kwenye social media zangu ni kuhusu ChatGPT. So I'll be prompting ama I'll be using ChatGPT kwenye vitu tofauti tofauti leo. And then you can learn unawezaje kutumia ChatGPT kuwa more productive, kuwa more profitable na kuweza kusolve shida zako za kila siku. So nitakuwa na test hapa vitu vya kawaida kabisa ambavyo tunavitumia kila siku. Kwa wale wasiojua ChatGPT, this is an artificial intelligence ama AI, au Waswahili wanaita akili mnemba au akili unde ama akili bandia. So this is a bot ambayo inaweza ikakusaidia kusolve vitu tofauti tofauti. Ku access una search tu ChatGPT ama chat.openai.com kama hivyo. So nitaanza hapo kwenye kujaribu ChatGPT kwenye vitu tofauti tofauti, lakini vitu vya msingi vya kuzingatia unavyotaka kuprompt ChatGPT, zingatia kuipatia character. Character ni kwamba unaipatia AI uhusika fulani ili iweze kusolve hiyo shida yako, inakuwa rahisi. Lakini kitu kingine ni tone, sawa. Alafu unaweza kuipa instructions zingine from there, lakini muhimu sana kuzingatia character. So kama nataka kusolve labda shida zangu za coding, nitaiambia ChatGPT iact vitu labda kama act as a senior web developer, umeipatia uhusika fulani. So itakapokuwa inachakata itakuwa inakurahisishia wewe kuweza kuletea output nzuri, kwa sababu unavyoipa uhusika AI it simply means kwamba unaifanya kompyuta iweze kufikiria kama binadamu. Sasa huwezi kuifanya ifikirie kama binadamu bila kuipatia uhusika wa huyo binadamu. So ndio maana ni vizuri zaidi kutumia hizi chatbots na kuzipatia uhusika. So let's go kwenye hii video nitaeleza vitu vingi mpaka up to one hour actually ama more than that, lakini tutajifunza pamoja unawezaje kuitumia uweze kupata hasa kupata pesa, lakini pia uweze kuwa productive zaidi, lakini tatu uweze kusolve shida zako tofauti ambazo zinakusumbua kila siku. So nitaanza na kitu cha kwanza na prompt vipi utaelewa, alafu tutaendelea na vitu vingine. Kitu cha kwanza nataka niangalie hapa, watu wananijua mimi napenda sana cryptos, blockchain and web3 stuff. So I want to ask ChatGPT initengenezee smart contract kwenye itengeneze kitu kama blockchain messenger, lakini kitu ninachotaka hapa ni kwamba hiyo smart contract yenyewe iweze kusolve ile tatizo la blockchain. Watu wamefanya transactions za crypto ama wame experience decentralized applications, wanaelewa kuna issue ya kuwa na long form address kwenye blockchain. So nataka ChatGPT nisaidie. Nimeiambia iact kama experience web3 developer creating a nini for hiyo, then objective ni hiyo, writable private one person deployed count how many times the contract was updated. Developer Solidity smart contract for this purpose. Solidity ni language ya blockchain. So watu wa web development ama coders ama programmers, they know, including necessary functions considering achieving the specified goals. Please provide the code and relevant explanation to ensure clear understanding of implementation. So nataka ChatGPT niandikie code, lakini niandikie maelezo ya hiyo code ili mimi ninavyoweza kuimplement iwe rahisi. Sawa, so kitu unafanya kama Web3 developer ama blockchain developer ni kuprompt kitu kama hichi hapa, lakini unaweza kucustomize sehemu tofauti tofauti kulingana na unavyotaka. So let's say it's not a blockchain messenger, it's a blockchain application ama DeFi app ama ni blockchain nzima, so you can just customize it na ChatGPT itakupa maelekezo. So nita hit enter hapa, alafu nione results za ChatGPT. So you see, to solve the issue of long form address, make more readable, you can design a smart contract where user ama deployer ana associate na human readable address and a blockchain address. Additionally, only the contract deployer ama owner will have right to modify this address while everyone can read it.
This contract will also count down how many times address have been updated. So unaona inaniambia hapa key features ni zipi, readable address, writable update counter, hivyo. Solidity smart contracts unaona hii hapa. So inaniandikia ChatGPT inaniandikia code nzima, alafu inanipa maelezo na naifanyaje hiyo code. Sawa. So kitu nafanya kama developer, umeona hapa inaletea option ya ku copy code. So it's obvious kama ni developer utaelewa hii kitu ni. So you just copy code. Kwa three developer they know IDE inaitwa Remix. So kitu utafanya utatengeneza hapa kwenye Remix Solidity, let's say it's a messenger.sol sol hivyo utaenda utapaste hapa nini address, control V hivyo, so just okay. Alafu hapa utaona hapa kuna option tofauti tofauti. Hapa kuna option ya kusearch, searching files, Solidity compiler, uta compile then uta deploy na uta run the transaction. So hapo utakuwa umetengeneza decentralized application yako au utakuwa umetengeneza a good au utaanza kutest that smart contract na uweze kuona vile ina function, but this one is not for the newbies wa kwenye Web3 development ama blockchain developers ambao ni newbies. The experienced ones wanaelewa. Kitu kingine hapa, baada ya kutengeneza hii hapa, unaweza ukaendelea kuiprompt kwa sababu it's a chatbot, so maanisha una chat nayo. Kwa unaweza ukaiambia labda maybe write what blockchain chain HTML CSS and JS UI. Sawa, ikutengenezea UI like muonekano wa hiyo web app ama decentralized app yako inakuwaje. Sawa, use blockchain, let's say, ama web 3 UI inspiration. Sio lazima umalize maneno yote, you can just hivyo. Kwa nataka hapa nitengeneze hivyo simple UI. So utaona hapa full code iko hapa. Kwa hiyo utaenda hapo kwenye search yako, kuna kitu inaitwa, developer anajua, inaitwa CodePen. So CodePen yenyewe huwa inaonesha, ina uwezo wa kurun codes tofauti tofauti. So unaweza uka sign up hapo ama uka sign in pia. I don't know kama itakubali ku sign in. Let me see. Let me see this email. Continue. Yeah, imekubali. So kitu nafanya, naenda kucopy ile code ambayo ChatGPT imeniandikia, inaniandikia, alafu naenda kuirun hapo kwenye CodePen ili iweze kunionyesha the UI iko vipi. So let's see, let's see, let's it finish, then we'll see what to do. Hii pia inaweza kurahisishia hata kama hujui kucode, you can just try to kucheza na hiyo ChatGPT, alafu mwisho wa siku hata unavyompatia developer aweze kudevelop kitu, unaona ni kitu ambacho kina make sense. So mimi nitakachofanya nita copy hii code, nitaenda kwenye CodePen, nitaweza kuirun hii code nione inanipa ile UI ambayo mimi naitaka. Let's see. Next, next, next. Okay, let's cancel here. Nataka ni delete, control all. I'll delete here. CSS control all, delete. HTML control all na delete. So hapa kwenye HTML nataka kuipaste ile code yote ambayo nataka nione UI, like user interface za hiyo nini. So you can see here imeletea dummy output. So I can control all delete, alafu nitaenda tena kwenye ChatGPT nitaiambia Iandike code yote kwa pamoja ili niweze kuirun pale kwa urahisi. Hapa iliandika code tofauti, ndio maana nimezingua. So nitaandika compile whole word in one HTML code. So ita compile ile code yote ili niweze kuirun kwa urahisi, kwa sababu ile pale iliyoniletea hizi hapa juu ilikuwa inataka ni weke ni copy hizi nini JS, ni copy CSS na HTML. So nataka tuicompile zote ili mambo yasiwe mengi, tuko nje ya muda. So let's see, you can see it's compiled. You just copy, then go to CodePen, Control V, then run. Control V ndio hiyo. Yes, sorry. Yes, so you can see hapa UI imekuja hapa. Sawa. So unaona UI inavyokuja, hii UI kidogo ni ya kiboya. Sawa. So it's not even fun ama haieleweki. So kitu nachokifanyaga kwenye situation kama hii, naweza nikaja kwenye AI nyingine nika improve. So most of the times pia so lazima utumie ChatGPT. Kuna hii nyingine inaitwa Claude AI. I love Claude kwenye kuandika code. So I just copy the same prompt. Unaweza ukatumia ChatGPT pia ukaendelea kui prompt kwamba sijaipenda hiyo na ikaweza kukurahisishia. So na nitakachokifanya nitakopi hii prompt yote, nitaenda kuipeleka kwenye nini, kwenye Claude AI. So I just copy it like this, Control V, implementation, alafu nitarudi chini hapa nitaiambia niandike na UI kama nilivyoandika hapa. With it writes a blockchain. Sawa. So umeona pale ilizingua kucompile, so I just tell it Claude kuandika compiled inspiration, use web3 animation, UI inspiration. Naambia tu I wanna run it on CodePen. Sawa, so nimeambia hapa hiyo Claude AI inifanyie kila kitu. So shida ya Claude ni kwamba ina what you call, umeona hapa imeandika subscribe to pro, ni kwamba ina some what it has some tokens, lakini mwisho wa siku hizo tokens wana wenyewe Claude huwa wanazingua kwamba ume prompt sana, so they just restrict you from further nini kuitumia hiyo AI yao. Sawa, so you can see here, umeona Claude inavyofanya, enter the address, enter the name, angalia imenipa kabisa UI deliver, umeona? So you can see preview, kitu kama hiki hapa kitakuletea kwenye Claude. Very nice. So personally kwenye coding I prefer Claude than this ChatGPT, lakini shida ya Claude ni kwamba pia kulipia, lakini hata ChatGPT pia inalipia. Sawa, so you can see hii code unaweza pia ukaicopy hapa, copy the content, alafu unaweza ukaenda kuipaste kwenye CodePen hapa, Control V, Control O, sorry, Control O, hapo nda Control V. You can see, utaona pale kile kitu kilichokuja kwenye Claude kimekuja hapa. So you can see the same UI ama user interface ndo iliyopo hapa. So nilichokuwa natafuta labda ni hiki hapa, alafu nita set the name, kitu kama hiyo hapo nilikuwa natafuta. So unaweza ukaendelea hapo ku search for database, ku search for let's say kama mimi hapa naweza kusema labda nikaipaste ile code, Control V, nitaambia labda hiyo ndo code ambayo nimeipenda ambayo nilicheck kwenye Claude, nitaambia sasa iniandikie nini, write documentation, GitHub documentation for this, for the above Code. So itaniandikia hadi documentation, yani ChatGPT itanisaidia kufanya kila kitu. So you can see blockchain messenger, nini nini, features. Hiki kitu zamani ilikuwa inabidi uandike kwa akili yako, lakini sasa hivi ChatGPT inakusaidia kuandika kila kitu, how to use. So hii GitHub documentation kwa wale watu wanafanya programming, they know it kwamba GitHub is like ni kama X ama Twitter ya developers. Huko ndo ambako project zako unaziweka. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiki kitu na ChatGPT peke yake, you just copy and paste it, ambayo hiyo ilikuwa ni kazi ya masaa zamani. Developers walikuwa wanahangaika, mwingine anaandika English ambayo ni broken, mwingine hajui ku document, lakini ChatGPT inakusaidia kufanya hiki kitu. Nimesema GitHub ni kama X ama Twitter ya developers, so sisi watu wa kawaida tuna chat kwenye X, lakini developers wana chat kwenye nini? Kwenye GitHub. So ukienda kwa watu ambao wana submit projects zako, lazima submit your nini GitHub. So utaedit tu hapa maybe username, blah blah blah. So that's what you do when it comes to Web3 development. Unaweza ukaitumiaje ChatGPT ikakusaidia ku come up na idea. Lakini kitu kingine kwenye ku come up na idea ya especially kwenye programming ama startups, huwa kuna kitu tunaita BMC. Sawa? So unaweza ukaiambia pia ChatGPT iandike write nini inaitwa business model canvas for the project above. Business model canvas ni unaeleza vitu tofauti tofauti kuhusu business yako. Mfano kuna hii customer segment, unaongelea kwamba wateja wako watanufaika nini ama kuna vitu gani ambavyo customers watahusika navyo kwenye hiyo project yako. So you can see here, crypto enthusiasts, blockchain developers, hao ndo customers wako, businesses and enterprises, DeFi users, blockchain and social networks. Sawa. Then you come to value proposition, yani thamani gani umeweka kwenye hiyo project yako. Hii ni document ambayo inakuwaga ni ya kwanza kabla ya project kuanza. Yani unapofikiria idea yoyote ya tech ama startup yoyote, lazima ufikirie hivyo hapo. Channels, una channel ngapi za kuweza kufikia watu au za kuweza ambazo wana implement hiyo project yako. You can see a web application, MetaMask, Ethereum community platform, DeFi platform, vitu kama hivyo hapo. But you can edit this, I mean, business canvas vyovyote vile unavyotaka. Customer relationship, yani wewe utahusiana vipi na wateja wako ili waweze kutumia hiyo product yako. Lakini kitu kingine cha muhimu ni revenue streams. Lazima uelewe kwamba kuna njia ngapi za kuweza kupata kipato kutokana na hiyo project yako, lazima ueleze. So this business model canvas ni kitu cha muhimu sana. Lakini kitu kingine ni key resources. So key resources ni kwamba resources zipi ambazo wewe unazitumia kwenye hiyo project yako. Pia key activities, kuna vitu gani ambavyo ni core kwenye hiyo project yako. You can see kama hapa labda smart contract development, kuna security audit, kuna user education and support. So hizo ni activities za kawaida kwenye project yote ya tech lazima ziwepo. Pia key partnership, wewe una partner na nani kwenye kuimplement hiyo project yako. So hivyo ni vitu vya msingi sana kwenye business model canvas. Lakini cost structure yenyewe hii hapa ni kuelezea kwamba kuna gharama zipi ambazo zitakuwa zinatumika kwenye hiyo startup yako au app ama decentralized application ama project yako ya tech. Yeah, so that's how you deal with ChatGPT kama Web3 developer ama kama Web3 ama crypto and blockchain enthusiast kuweza kutengeneza projects ambao ni project kubwa na inaweza ikawa kubwa zaidi in future. When you come to a website like CoinGecko, CoinGecko ni website ama CoinMarketCap, these are companies ambazo zina post projects tofauti tofauti za cryptos. You can see here kuna zaidi ya cryptos milioni 2 laki 4, 2.4 M. Man, it's a lot of project. Sasa hizi projects zote zinatengenezwa na team na nini, lakini ChatGPT inaweza kufanya ukawa ni sole founder wa project, so you can create hizi rap dog, sijui cat, sijui hizo mashitcoins zingine trending, sijui Simon's cat, unaona vitu kama hivi hapa ni projects ambazo wewe unaweza ukazitengeneza tu kwa kutumia nini, ChatGPT. So let's say pia nimekuja kwenye hii, nataka nitengeneze copycat project ya hii project. So I just scroll here kwenye ChatGPT inaitwa CoinGecko. Sawa. Nitaangalia hapa kitu inaitwa contract ya hii project. You can see hapo iko, yes, you see BNB Smart Chain. So imetengenezwa kwenye BNB Smart Chain. Naweza nikaifungua hapa ama ni I'll copy its contract address. Naweza nikafungua hapa inaitwa BSC Scan. Hii ni website ama blockchain explorer ya BNB ama inaitwa Build and Build Chain. So nikija hapa nikisearch hii smart contract itaniletea hiyo token, hiyo coin ni gani, alafu nitakuja kwenye sehemu inaitwa nini, source code. So nikiclick hapa kwenye source code, has been verified, let's see, has been verified to match this nini blah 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 token contract. So this one is a token contract address, lakini nataka niifungue code ya hiyo project. Let's see, ina load sana. Let's see here, nataka niangalie token nyingine yoyote tu. Let's see another token ambayo tunaweza kuiona contract address mbio mbio. Let's see this. So unaona hizi projects 2,400,000 hizo wanachokifanya tu ni kutengeneza tu nini, copycats za hizo projects. Okay. So wakitengeneza hizo copycats, kitu wanakifanya wanatumia tu hizo AI kuweza kutengeneza nini, kuweza kutengeneza hizo project. Kwa hiyo mimi naenda nachukua project yoyote ile, mfano hii, alafu naenda kutengeneza copycats ama fake. So mfano kama iko created kwenye Solana, I'll copy it. Solana najua blockchain explorer yake inaitwa Solscan. So nitaenda kwenye Solscan nifungue details za hiyo project, alafu mimi nitengeneze copycat ya hiyo project. But be careful, make sure it's a legit project because unaweza ukashikwa na ukafungwa kama unatengeneza fake projects zile za pump and dump. Umeona? So you can see here token extension force, you can see on a program, profile summary, market overview, let's see activities, metadata, extensions. Yes, let's see here. We go back up. Activities, holders, analysis, market data, DeFi activities, transactions. Want to see the inaitwa nini, the contract address. So let me go here to hii site inaitwa nini, Claude AI. So nitaambia write copycat project for this Solana contract.
Address. Let's start. Inaanza huwa hii ina search. Uzuri wa Claude tofauti na ChatGPT, ina search real time data. You see, so imeanza kutengeneza hiyo project of which Solana copycat project. So yani kitu ambacho kinawezekana kabisa yani. So you can just copy this as a developer na ukaitry kwenye chain ambao ama blockchain ambao unafanyia development, then ukaiingiza project yako sokoni. Make sure to you follow the rules and the regulations za hiyo project ili uweze kuapply. So that's it for watu wa crypto na vitu kama hivyo hapo. You can just continue. Unaona kama hii hapa, unaweza ukaiambia kutengenezea maybe a business strategy, ikuandikie tweet for this project, inaweza kukuandikia script for YouTube video to promote this project, ama username ama brand name ya project. Vitu kama hivyo hapo vyote unaweza ukavifanya kwenye ChatGPT. Just chat with it, ChatGPT, chat with the GPT. So you can just do it na ukaweza kuongeza kipato ama ukawa more productive with it. So that's it for Web3, crypto and blockchain bros.
Wale ambao mnataka kujifunza na mimi kupata premium tutorials zangu na tutorials kadhaa kama tutorials za on chain analysis na crypto masterclass ambazo ni kwa ajili ya watu wanaopenda blockchain na crypto, lakini pia we have Mchongo GPT, namna gani unaweza kutumia AI chatbots kama ChatGPT na kuweza kujipatia kipato online. Lakini kuna ebooks nyingi na zote hizi unaweza ukazipata kwa pesa kidogo tu ambayo ni shilingi 50,000. Imagine guys. Lakini pia unaweza uka click link hapo ya Creator Store Bot. Hii ni chatbot ambayo inauza products zangu tofauti kuanzia shilingi 1,000 tu. Unaweza ukajipatia ebooks, unaweza ukajipatia tutorials na subscriptions pia.